Leo.
Ehe, I follow back.
You follow me, follow back. Anaitwa mshauri wako.
Mshauri wangu.
Leo ni birthday yake.
Oh, mwataka kuniimbia eh?
Inakuwaje bosi wangu?
Ishakuwa bana bili za muda eh?
Kinachoniuma zaidi ni kwamba unashare birthday na mpenzi wangu Sylvia Masi Kibet.
Ni kipi?
Inaniuma sana.
Ah, ah.
Oh, hamjaachana bado? Bado mko pamoja?
Mwanangu bado Sylvia sijamwacha bro. Ah.
Ah, lakini nakuona umenawiri Bill Mia mwenyewe
Inaniuma sana na kuposti unampost nasema kwani vipi hawa?
na itakuuma zaidi kwa sababu bado hatujaanza bado.
Mshauri wangu.
Mshauri wangu,
Hawa makuzuo punguza kidogo, dada yangu ana complain sana.
Bwana.
yaani wewe udako hajakuisha mshauri wangu.
Nasemaje?
Ehe.
Dada yangu yule tulikupatia kwa mkopo ana complain sana.
Na mshauri wangu mwezi wa 4 mwaka huu tarehe 21 nilienda nikalipa mahari.
Ndio. Mwezi wa 4
Mwaka huu mwezi wa 4 tarehe 21.
tarehe 21.
Nikaambiwa mara kuna kuhaswa, nikatemewa sijui makohozi.
Ehe. Ehe.
Ah.
Sasa huyo nimeshachukua kaka, ukisema kwa mkopo nafikiri ni matusi.
Ah ah. Angalia mshauri wangu. Hiyo siku kwanza dada yangu aliniambia ulikuja na suti oversize. Sasa mimi nasema hivi, ili mimi kaka nipitishe hii shughuli, tunaomba ukamilishe, hakuna kupiga nusu nusu bwana.
Kwa hivyo hii safari mshauri wangu nafikiri unaanza kuchoma mshauri wangu, unachoma mshauri wangu, unachoma.
Jipange. Vipi hali yako lakini bosi wangu?
Kumetulia mshauri wangu, kwema?
Nafurahi kusikia sauti yako.
Ehe.
Nafurahi kwamba unapiga kazi. Ulinichongoa eti nilipiga chinja, nikasema ile siku nitakupata. Naweka gari petrol station.
Ehe.
Attendant ananiambia Mkangai anakuongelea mbaya sahi sahi kwa redio.
Kwamba
Kaka, maasidi hawana sababu. Maasidi hawana sababu kaka.
happy birthday boss wangu.
Nashukuru sana Bill Mia kunitakia mema.
Happy birthday mshauri wangu.
Asante mshauri wangu.
Karibu katika kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau.
Oh, kitengo kinaitwa?
Hii si ya kusahau.
Oh, lakini mimi sina kile ambacho sijasahau.
Mshauri wangu huwezi kosa bwana.
Kwa nini?
Mshauri wangu mimi tukiongea na wewe wakati fulani. Wacha nisichome, sema yako kabla niseme yangu.
Wewe yako umeisema mshauri wangu?
Eh?
Umeisema yako?
Yangu nitakayosema ni kukuhusu wewe ambaye unajua huwezi sahau. Pale Getumbe.
Hiyo sahali, hiyo sahali.
Niendelee. Ehe.
Hiyo sahali alivyokuwa anapiga mguu kuanzia kule Jogoo mpaka Mombasa Road pale.
Ehe. Ehe. Eh.
Tuna mengi ya kusema.
Ai, mimi nafikiri kuna mengi ya kutosahau.
Ehe.
Kuna mengi ambayo nitasahau, kuna baadhi sitasahau bana.
Ndio.
Kuna moja nasema labda ikavunja ndoa bana.
Sema tu.
Tupe tu, tupe tu, tupe tu, smind.
Yaweza kuwa sehemu ya msamaha eh?
Eh.
Mshauri wangu.
Ehe, ilikuwa lini, wapi, saa ngapi?
Eh.
Niendelee?
Twende.
Endelea mshauri wangu.
Mshauri wangu.
Unaweza anza na the year.
Mchonya anasikiza mshauri wangu.
Angalia, hakuna stima pale Jogoo Road.
Usiogope.
Hakuna stima.
Usiogope.
No, lakini nafikiri ni mtu mzima anajua kama ilifanyika pia ni sehemu ya msamaha.
Naam. Ehe. Na ushajirudi.
Wakati naoa mara ya kwanza ninaoa sasa.
Ndio.
Baada ya kuoa sio unajisahau.
Ehe.
Amekutembelea, mmekaa pamoja. Sasa mnatarajia Nora.
Ehe.
Sasa ikatokea
Naam.
amerudi nyumbani mara ya kwanza.
Ehe.
Sasa kwenda nyumbani mimi nama ikasahau kwamba nimeoa. Ikasahau kwamba na mtu kwa nimesahau, yani tu shetani ndugu, shetani ana nguvu.
Umeoa. Wanaume tunasahau sana.
Si usahau by the way.
Na si kati kusudi.
Na si kufanya makusudi.
Ehe.
Sasa bahati mbaya wale ambao walikuwa wale pale hapo tu wale wadogo ambao mara tunajuana kidogo kidogo, mmoja akaja.
Naam. Ehe.
Sasa zile siku chache yuko huko naye pia akatembea.
Naam.
Sasa wakati mmoja bado yuko kwa nyumba, Kule anakokaa kule Kayole,
Naam.
Mhm.
akaambiwa nyumba yake imevunjwa.
Ehe.
Ikabidi arudi kule kwa Kayole, nami nikaenda kazini.
Ehe.
Sasa kwenda kazini
Naam.
Mm.
hiyo jioni napiga simu, mchonyi ashiki.
Ehe.
Napiga ashiki, ananiambia text.
Da.
Ehe.
Sasa wakati huo si mimi narauka kufanya sports kama kawaida.
Yes.
Narauka naja kazini. Sasa kufika kazini nimerauka sasa saa ngapi? Saa 10, saa 11.
Ndio.
Baada ya taarifa naona message, na nyumba ni chafu.
Ehe.
Kumbe alisafiri usiku bila kuniambia.
Ah ah.
We.
Aha. Amesafiri usiku bila ku
Kukwambia.
Kukuambia.
Da.
Sasa bahati mbaya nikakumbuka kuna kitu nilikuwa nimetumia na sikuwa nimetupa. Ulikuwa tu ni ujumbe tu kwamba
Ehe.
Naam.
Eh.
hii nyumba ni chafu sana.
Ehe.
Ehe.
Sasa nikija ile ambayo sikutupa nilipata imewekwa pale juu ya kabati.
Naam. Ehe.
Hii ni miaka kama 10 imeenda,
Ehe.
Naam.
ni miaka 8 hivi miaka 8.
Ehe.
Naam.
Lakini kila bado uko sawa na huwa nakumbushwa
Ehe. Kwamba
kwamba unakumbuka wakati fulani
Hawasawigi.
ehe.
uleta mtu hapa na hivi na hivi, lakini sasa ujanja wangu pia kufanya kazi. Kuna jamaa wangu mmoja nilisema alikuja akanisafia nyumba, labda alitumia, kumbe mapema na akasema kwamba je kuja hapa tangu mimi
Kauleni bwana. Ah, Kauleni ni mtu bure.
ah, oh, nika amope
Yaani kauleni kidogo avunje ndoa.
Ah.
amope
Na tumemshikilia miaka mingi bwana. Sasa anashinda kukuokoa siku moja.
amope. Kwa hivyo hilo
Ni ng'ombe tu, ng'ombe.
Ng'ombe ni ng'ombe tu, ng'ombe.
mshauri wangu hilo natumai litavunja ndio mshauri wangu
We.
Ah ah, mshauri wangu.
E bwana, mwanzo kitu kizuri.
nikikuita
Eh.
Wajua kwa nini hakwenda? Anajua una mind, unajiprotect.
Eh.
Hiyo ndio maana hakwenda.
Bas alipata pale juu kama imewekwa, ilikuwa chini ya kitanda ikawekwa
Eh.
Eh.
juu na mpaka sasa hivi ngasi tangu wakati huo sijafanya kitu kama hicho tena.
Mm.
Hilo
Wasema
Mshauri wangu.
hilo si
wale tunaona getumbe sio wewe.
ndugu yangu, kama una ushahidi unaweza wasilisha, na nafikiri wajua Billy wajua unafanya kazi kwa redio ya taifa inasikizwa na mamilioni ya Wakenya.
Naam.
Eh.
Ehe.
Kwa hivyo hapa naweza kushtaki. Hiki ni kituo ambacho si kituo cha vijijini, hiki ni kituo kikubwa, naweza kushtaki.
Wasema kuna wakili amekaa mahali akwambia Mukangai kuna pesa pale.
Kwa hivyo mshauri wangu bana, hilo mpaka wakati huu likitokea,
Eh.
Wow.
huwa nahisi ni kama aljanitoka mpaka leo.
Mshauri wangu ndio.
Wajua ajabu ni kwamba wanawake wanaweza sahau password ya simu yao ambayo aliweka leo asubuhi, lakini maneno kama hawasahau.
Naam. Ndio. Hawawezi sahau. Ah, lakini kitu kimoja nimeget from hii story mshauri wangu.
Ah.
Kumbe dada yangu tungempeleka tu Kiganjo. Huyu ni mpelelezi mzuri sana.
Oh, nisaidie.
Angekuwa DCI hapa Kiambu Road. Eh, anafanya kazi nzuri. Na kuna mengi amejua lakini hajakwambia, anaambiaga familia tu.
Lakini nafikiri no, wale wengi ambao nafikiri wanasikiza wajua kwamba kama unasafiri umeenda mahali, ambia mtu narudi.
Naam. Eh.
Waambie unarudi.
Usitokee tu.
Shukran sana mshauri wangu.
Lakini nilijisahau, wajua. Huo ni mwezi wa kwanza unaoa,
Hujui kama umeoa, umesahau. Ni kweli.
unajisahau, lakini baadaye ile mtoto mrembo jamani, mtoto mchonyi unamjua, ana mfano kwa mpigo.
Eh. Kwa mpigo.
Lakini mshauri wangu sawa tu,
Tutafutane.
pitia hapa.
Shukran sana Stephen Mukangai.